Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ni wakati mwingine tena tupo na Dr. Riziki Mkali Malela. Leo imekuwa ni siku ya tofauti kwa sababu siku zote tumekuwa tukifanya mahojiano na Dr. Riziki akiwa ofisini kwake kwenye ile ofisi ambayo tumeizoea. Sasa siku ya leo imekuwa ni siku nyingine ya kipekee kwa sababu mahojiano haya tunayafanya pembeni kabisa ya mji, alafu ni majira ya usiku, na nikikuonesha mazingira ya huku ni mazingira ya tofauti kabisa. Ni kitu gani kimetuleta huku? Ni kwamba Dr. Riziki Mkali Malela anazindua ama leo ni siku maalum ya kuzindua sehemu maalum ya kufanyia matambiko matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Sijui kama nitakuwa nimepatia ama nimekosea, lakini tupo na Dr. Riziki, yeye atafafanua vizuri. Dr. Kwema?
Kwema, habari za siku?
Ni safi tu, maisha anasemeje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda vizuri, anatupa pumzi, tunapumua, alhamdulillah. Naam.
Sawa. Mfahamishe Mtanzania huku ni wapi na kitu gani kimetuleta?
Huku ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kijiji cha Kibindu. Sehemu hii leo tuko hapa katika shughuli hii tunayoifanya. Kubwa zaidi lililotuleta hapa ni ufunguzi wa sehemu maalum ya matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Naam, ni sehemu ambayo imeandaliwa special kwa ajili ya kufanyia matambiko. Sawa? Naam. Na ndio maana leo natuona tuko hapa baada ya kuweza kufanya yetu tunayoyafahamu sisi kama madaktari wa tiba asili na kuweza kuyakamilisha. Then leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi zima ambalo limehudhuriwa na waganga wa baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Kenya, lakini pia viongozi wa kitaifa kwenye chama au vyama vya waganga hapa Kenya, hapa Tanzania, pamoja na mwenyekiti wa chama taifa katika taifa la Kenya. Wako hapa viongozi wakubwa hao na ndio walioweza kushirikiana katika zoezi zima la ufunguzi wa sehemu hii maalum ya matambiko. Naam.
Sawa. Kuna kauli umesema makabila mbalimbali. Unakuwa unamaanisha nini?
Makabila mbalimbali inamaanisha kwamba hakuna Mwafrika asiyokuwa na kabila. Kila Mwafrika barani Afrika lazima awe na kabila lake. Sawa? Kwa mfano Tanzania, lugha inayotuunganisha ni Kiswahili, lakini kila Mtanzania ana kabila lake. Kuna Msukuma, kuna Mnyamwezi, kuna Mnyaturu, kuna Mgogo, kuna Msumbwa, kuna Mbantu, kuna Mchaga, makabila kadhaa, karibu makabila 200 na kitu sijui huko. Umeona? Kwa tafsiri yake ni hiyo.
Sijui kama nitakuwa nimeelewa vizuri. Ni kwamba akija Mnyakyusa atafanyiwa matambiko kulingana na kabila lake.
Akija Mnyakyusa atafanyiwa matambiko kulingana na kabila lake. Cha msingi tu inatakiwa tufahamu katika upande wa kabila la Kinyakyusa wanatambika na alama gani. Tukishazifahamu zile alama ambazo zinatumika kutambika katika upande wa kabila la Wanyakyusa, tunalazimika kuweza kuziandaa zile alama. Baada ya kuweza kuziandaa zile alama, moja kwa moja analetwa hapa kwa ajili ya kutambika, kufanya maombi yake, aidha kwa sababu swala la kutambika inategemea. Sawa? Kuna ambao wanaokuja kutambika baada ya changamoto za kimaradhi za muda mrefu kuto kupona, analetwa hapa kwa ajili ya kuja kutambika.
Kuna ambao wanaletwa hapa kwa ajili ya zoezi la kutambika, ni mara baada labda pengine wameshatafuta maisha kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado njia zinakuwa ni ngumu katika ufungukaji wao. Analetwa hapa kwa ajili ya zoezi la utambikaji. Naam.
Sawa. Kabla sijaenda mbali zaidi, kuna kitu kimoja nilikishuhudia nakifanya wakati wa shughuli za utambulisho zinaendelea, shughuli za kuzindua. Niliona ulikuwa unakata nyama, unamlisha mtu, uliwalisha watu wengi karibia wote, uliwalisha, unakata kipande cha nyama unawalisha. Pengine hii ina tafsiri gani?
Tafsiri iliyokuwa ikifanyika pale ya kuweza kukata kipande cha nyama na kila mmoja kula nyama hiyo, tafsiri yake kwanza, kabla ya yule mnyama kuweza kuandaliwa, yule mnyama alikuwa tayari ameshafanyiwa matambiko. Kwa tafsiri ya mtu mmoja mmoja kupita pale kwa ajili ya kula ile nyama ambayo tayari imefanyiwa matambiko ni sehemu mojawapo ya tiba, ni sehemu mojawapo ya kufungukiwa, kwa sababu tayari anakuwa ameshaonja radha ya falme ya mzimu huu. Ndio tafsiri yake. Naam.
Sawa. Hapa kuna mizimu.
Mizimu ipo. Mizimu ipo.
Kwa hiyo tunazungukwa na mizimu usiku huu
Hapa tunazungukwa na mzimu na tuna uhuru kwa 100% na ulinzi wa kutosha.
kutoka kwa mizimu.
Yaani wewe naweza nikakwambia hapa simu yako weka tu hapo afu nenda kalale. Asubuhi utaamka utaikuta tu. Hakuna wa kubandua simu pale. Kwa hiyo unaweza ukaliona ni eneo tu liko namna hii, ukaona labda pengine ni mzaa au kitu gani, lakini lina maana kubwa sana kwa sababu baadhi karibu robo tatu ya waganga wa bara la Afrika wameshapandikiza dhana zao katika ardhi hii. Na dhumuni kubwa la kuweza kupandikiza dhana zao katika ardhi hii ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi katika shari za wanadamu zitokanazo na uchawi wa kiroho na uchawi wa kimwili pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina ulinzi 100%, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu pia katika hilo. Naam.
Sawa. Rasmi pamezinduliwa. Ni mtu wa namna gani sasa ana sifa za kuja kufanyiwa matambiko?
Rasmi pamefunguliwa. Mtu ambaye ana sifa za kuweza kuja kufanyiwa matambiko ni yule mtu ambaye tayari ameshakumbwa na matatizo ya kipindi kirefu, kaishazunguka kwa waganga zaidi ya 20 30, lakini maradhi yake yanabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo anapoletwa hapa, hii ni sehemu ya mwisho, yani sehemu ya mwisho. Asipobahatika kuweza kupona maradhi yake mahali hapa ambapo pamelazwa karibu robo tatu ya dhana za waganga, akashindwa kuweza kutibika hapa, asubiri kudra za Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini vile vile kwa wale ambao tayari unakuta wameshafungwa vifungo vya muda mrefu vya mambo ya riziki, kipato na kadhalika, kaishatembea karibu kwa waganga 30, 40 au 50, lakini bado changamoto zake ziko pale pale. Akishaletwa hapa na akafanyiwa tambiko la hapa, akaacha sampuli zake hapa, asipofanikiwa asubiri kudra za Mwenyezi Mungu peke yake. Naam.
Kwa nini muonekano ni wa kijijini zaidi? Umeamua utumie muonekano wa majengo ya kijijini, yani village zaidi, kwa nini?
Ni ngumu sana kwa kawaida daktari wa tiba asili ukakuta ameshaweka mijengo yake hapa, kapiga plasta safi mjengo, kapiga bati na kadhalika. Ile inakuwa ni hospitali. Yaani hiyo inakuwa ni hospitali. Tumeingia kwenye uzungu zaidi na tukaiacha asili yetu, kwa sababu sisi waganga wa tiba asili ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza, wanalinda na kuhifadhi tamaduni za Kiafrika barani Afrika kwa 65%. Tunaisaidia serikali kwa kiasi kikubwa kutunza tamaduni zetu za Kiafrika kwa 65% kwa mfumo huu tunaotumia. Kwa hiyo hii yote hii unayoiona, nyumba hizi na kadhalika, mazingira kama jinsi unavyoyaona, ni ishara tosha kwamba tunarithi tamaduni zetu. Sisi tumetoka huku. Unavyoona huku ndo asili ya Waafrika tulio wengi. Hizi plasta tumezikuta juzi tu, unapigwa nyumba inapigwa bati vizuri, sijui plasta, rangi na kadhalika, hivyo tumeletewa tu sasa hivi. Lakini asili yetu na chimbuko ni huku.
Sijui umenielewa vizuri eh? Naam, kwa hiyo ni maajabu sana eneo hili kama ungekuta tumeshajenga nyumba za tofali za simenti, pigwa plasta, rangi vizuri, mabati, haileti ladha, haileti ladha kabisa. Naam. Mandhari hii hata wenzetu wazungu anaweza akatamani hata tu kuja kufanya utalii eneo hili, akafaidika kulingana na kile anachokiona. Ingawa sisi tunaweza tukapuuza kwa sababu ndo kawaida yetu wa Afrika kuweza kupuuza vya nyumbani, lakini yule ambaye wewe unamthamini leo, mzungu, anaona kwamba hiki ni cha thamani zaidi, anatamani hata kuja kupiga picha hapa. Watu mbalimbali mbali tuna wazungu hapa hapa katika kitongoji hiki wanatamani sana, unakuta mpaka viongozi wa serikali anatoka huko aliko na familia yake anakuja kutalii eneo hili la matambiko. Umenielewa? Kwa hiyo ni sehemu ambayo inavutia kwa kiasi kikubwa sana, mbali tu na tiba, lakini ni sehemu ambayo inavutia kwa kiasi kikubwa sana. Naam.
Sawa. Kuna vitu vingi sana nimeviona hapa, sitaki leo tuvizungumzie kwa sababu kesho pia tuna kipindi. Nataka kujua leo ulichokizindua leo ama kilichozinduliwa leo ulikuwa ukikisubiri kwa muda gani?
Sijakuelewa swali kidogo tafadhali.
Leo tumefanya uzinduzi wa hii sehemu, pengine kwenye ndoto zako ulikuwa unaisubiri ni kwa muda gani hiyo ndoto ulikuwa una hiyo ndoto kwamba nataka siku nifanye jambo fulani?
Okay. Kila kilichofanyika hapa, unajua binafsi huwa naongozwa na majini katika upande wa kutenda jambo. Sawa. Kwa kila unachokiona hapa ni mwongozo wa marohani wa kwangu mimi kwamba fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu waliona katika mfumo ambao ninaotumia ofisini wa kutibu, kuna baadhi ya wagonjwa wanatibika na wanapona kwa asilimia kubwa, lakini kuna wengine wanakuta wameshalogwa muda mrefu sana, wamechafuliwa muda mrefu sana.
Kwamba fanya hivi, fanya hivi.
Lakini sasa mgonjwa huyo huyo unakuta anatumia muda mrefu sana kumtibu mpaka kupona. Badala yake tukaja tukapewa mwongozo sasa wa kuweza kuandaa sehemu hii special kwa ajili ya kuja kutolea changamoto ambazo ni sugu za muda mrefu. Kwa hiyo hiki kilichofanyika si kwa akili yangu kichwani, isipokuwa ni akili ya mwongozo wa marohania ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Sijui umenielewa? Si kwa uwezo wangu, isipokuwa ni kwa marohania ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Fanya hiki, andaa hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini nikaona kwa nini nifanye sasa hiki nilichopewa kwa maslahi yangu mimi mwenyewe, wakati umma wa Waafrika walio wengi wanapotea. Nikaona sasa lisiwe la Mkali Malela Herbalist Clinic peke yake, litengenezwe taswira kwa mfumo wa Afrika, waganga wenzangu pia wafaidike kupitia ardhi hii. Na ndipo ambapo nikaona nitengeneze sasa iwe ni shughuli au ni hafla ya kibara zaidi. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda sana kuzungumzia Uafrika, Uafrika, sio Utanzania Tanzania peke yake, ni Uafrika Afrika, kwa sababu nagusa mpaka kwenye nchi ambazo tayari zinanihusu. Sio, umenielewa vizuri? Iko hivyo.
Sawa. Mgeni wetu rasmi ametokea wapi nikumbushe?
Mgeni wetu rasmi ametokea hapa Tanzania, lakini ni wageni rasmi tuseme wawili. Yani, I mean, mgeni rasmi ni mmoja, isipokuwa katika ufunguzi pale umeona kama mgeni wetu rasmi ambao tulikuwa tumempointi ni mkuu wa chama, ni mwenyekiti wa chama cha waganga taifa. Umenielewa? Ni mwenyekiti wa chama cha waganga taifa ndo ambaye alikuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa hili eneo. Lakini pia tulikuwa na viongozi wa kiserikali, diwani wa eneo hili alikuwepo pia. Nafikiri kesho pia tutakuwa naye, kama utakuwa na wasaa wa kuweza kuzungumza naye mawili matatu, utapata huo muda wa kuzungumza naye. Kwa hiyo ni shughuli ambayo imehudhuriwa na viongozi wa chama cha waganga, lakini pia viongozi wa kiserikali tunao. Kwa hiyo aliyefungua ni kiongozi wa chama taifa wakishirikiana na kiongozi wa chama taifa Kenya. Naam.
Sawa. Nini ulifikiria mpaka ukatoa mwaliko kwa kiongozi wa chama Kenya na akafika na tumeshuhudia amezindua? Ni kitu gani ulikuwa unakifikiria ama ulikiwaza kwa ukubwa?
Nilichokifikiria kikubwa zaidi kuweza kutoa mwaliko kwa kiongozi mkubwa Wa taifa la Kenya katika upande wa chama, kwanza kilichonishawishi kikubwa, mimi nina branch kule Nairobi, sawa, lakini mbali tuna ile branch, pia ni viongozi ambao tayari waliona thamani yangu kabla hata ya nchi yangu haijagundua thamani yangu. Wao wakawa wameshagundua kwamba Dr. Riziki ana kitu ambacho kinatufaa, sawa, kinatufaa kwa kiasi kikubwa taifa la Kenya kwenye chama cha waganga. Kwa hiyo sasa hawakusita kuweza kunialika katika kabineti yao kukaa na kuweza kuniteua au kunipendekeza kuwa mshauri mkuu wa chama cha waganga katika taifa la Kenya. Kwa hiyo na mimi sikusita kuweza kupokea teuzi hiyo, nilipokea kwa mikono miwili. Mpaka sasa ninavyozungumza ni kiongozi mshauri mkuu wa chama cha waganga katika taifa la Kenya, ambapo wameonesha ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana na niliwashukuru kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nyumbani sikuwahi kutunukiwa nafasi kubwa kama ile pale, lakini kupitia wao waliona thamani yangu iko wapi, na ndipo wakaamua kwamba kuna kila sababu sasa wa alichokuwa nacho Dr. Riziki ni faida kubwa kwa Wakenya, ni faida kubwa katika chama, hebu tumpe hiki. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima ambayo wao waliianzisha kwangu, nikaona sina budi kuweza kuwanyima fursa hii ya kuweza kuwaalika katika tukio kubwa kama hili. Kwa hiyo hii kitendo cha kuwaalika ni kurudisha fadhila ya kile ambacho tayari mimi walinitunuku na kunipa thamani kubwa sana. Naamini kabisa kupitia thamani walionipa, hata nyumbani pia naweza nikapata thamani kubwa na kugundua kwamba kumbe nyumbani tulikuwa na kitu fulani. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Naam.
Sawa. Dr. Riziki tutamuona akiwa wapi zaidi? Ofisini kwake Kinondoni, ofisi yake ya kawaida Kenya, au sasa rasmi Dr. Riziki anajisimika hapa?
Hii naweza nikasema ni moja ya ofisi, lakini ni ofisi ya shared. Yaani ninapomaanisha kwamba hapa kwenye hii ardhi ni ofisi ya shared, ingawa mwanzilishi ni Dr. Riziki, lakini waganga wa bara la Afrika kuna utaratibu ambao upo, ambao umewekwa. Lazima kila mganga wa bara la Afrika, mganga wa tiba asili, ili awe mwanafamilia lazima apandikize sampuli yake mahali hapa. Sijui umenielewa. Nafikiri nitafafanua undani zaidi sampuli kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, kwamba inakuwaje, nini kupandikiza na kadhalika. Nitafafanua kwa urefu zaidi kesho. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya in general,
Sio Dr. Riziki peke yake.
sio Dr. Riziki peke yake. Lakini pia kwa Nairobi ni Dr. Riziki. Kwa hapa Dar es Salaam ofisi mbili hizi, Kinondoni na Kunduchi, ni Dr. Riziki. Sawa. Kwa hiyo kwa karama aliyonijalia Mwenyezi Mungu nikaona hapana, tutumie njia gani sasa ya kuweza kuwaunganisha waganga wenzetu. Tukaona kwamba endapo kama hiki ambacho tumepewa mwongozo na marohania tukikifanya kisiwe tu cha Dr. Riziki peke yake, ili kiwe cha in general, lazima tutengeneze mfumo wa ushirikiano kama hivi. Naona hata uzinduzi umekuwa ni wa kipekee, sio uzinduzi wa mzimu wa Dr. Riziki au wa kliniki ya Dr. Riziki, no, uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo iko namna hiyo. Nimetambua uthamani wa wenzetu pia. Naam.
Sawa. Neno moja kwa watazamaji wa video hii.
Neno moja kwa watazamaji wa video hii, ni waombe tu, leo tuko hapa, tutakuwepo hapa, kesho pia tutashinda hapa kwa ajili ya taratibu zingine ikiwemo taratibu za uchimbaji dawa porini kwa ajili ya kwenda kuelimishana kwa baadhi ya madaktari, kwa sababu hapa pia tuna walimu ambao watakaosimama kesho kwa ajili ya kutoa elimu kwetu sisi madaktari wa kienyeji. Mimi Riziki, Dr. Riziki pengine ninaweza nikawa na kitu ambacho Dr. Aliali wa Kenya hana, lakini itakuwa ni nafasi ya kipekee kuweza kutoa kile nilichokuwa nacho kumnufaisha au kumtunzisha yeye, kumpa kama zawadi. Lakini hata yeye pia anaweza akawa na kikubwa zaidi cha kuweza kumpa Dr. Riziki, ikawa ni faida kwake pia.
Kwa hiyo tunajaribu kuweza kutengeneza mfumo huo wa ushirikiano kwa design hiyo. Kesho tutakuwa na darasa hilo la kuweza kuelimishana, alichonacho nikipate na nilichonacho akipate. Baada ya hapo tutakuwa na zoezi zima la uchimbaji dawa. Wazungu wanasema theory and practical. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la vitendo na nadharia. Kwa hiyo tutaanza na nadharia, halafu tutakwenda kwenye vitendo, ambako porini uko sasa, kwamba huu mti kazi yake ni hii, dawa inachimbwaje, dawa inaombwaje ili kuitoa katika falme ya ule mti. Kwa hiyo elimu zote kesho zinaenda kutolewa kule porini, na hii yote si kwa kificho, kwa sababu lengo na madhumuni ni sisi kuungana kusaidia watu walioathirika kwa kiasi kikubwa sana na matatizo mbalimbali, ikiwemo maradhi na changamoto za maisha. Sitaki kung'ang'ana tu na kitu, mimi najua namna ya uchimbaji dawa nibaki kuwa mimi. No, tuko kwa ajili ya kuweza kusaidia ulimwengu ulioshushwa na Mungu. Hizi karama tunazozifanya sisi sio kwa uwezo wetu, isipokuwa ni wa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katubariki ili tubariki wengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kesho taratibu zingine zitafuata, tutaendelea na maisha.
Mimi naona nikuache upumzike, au wewe una lolote la kusema?
Hapana, niache nipumzike kwa sababu kesho bado tena tuna dialogue za kutosha, tutaendelea kesho tena na zoezi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Ni wakati mwingine tena tuko hapa kwenye uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko. Nafikiri siku ya jana Dr. Riziki aliweza kufafanua vizuri, lakini mgeni wetu rasmi ambaye ndiye ambaye alizindua sehemu hii akishirikiana na mwenyekiti kutokea nchini Kenya, tuko naye hapa. Tutakwenda kufahamu vitu vingi kutoka kwake na yeye atatuambia taswira nzima ya tukio ambalo limeweza kufanyika hapa akiwa kama mwenyekiti wa UMAWATI. Ana lipi la kuzungumza? Mzee, heshima yako.
Mimi nasema nashukuru, asante sana. Na kwa hayo yote yaliyozungumzwa, kwanza natoa shukurani kwa kupata mwaliko huu katika taasisi kubwa kama hii ya kitaifa. Hii taasisi inaitwa UMAWATI, kirefu chake Umoja wa Waganga Watafiti Magonjwa Sugu kwa Tiba Asilia Tanzania. Kwa kifupi inaitwa UMAWATI. Mimi ndio kama mwenyekiti wa taifa na ndiye naiongoza taasisi hii. Mpaka leo taasisi yetu imekwenda vizuri na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kuzungumza kwa ufupi, tukio lililofanyika jana kwa mimi na UMAWATI nzima imepewa heshima kubwa, tena kubwa kubwa sana. Mimi sijapata kuona katika uzinduzi huu, na nimefanya jambo hili kwa namna ilivyokuwa imehitajika kwa maelekezo ya mwenye eneo hili la tambiko, Bwana Riziki. Kwanza namshukuru sana na nimefurahishwa na wito wake kuniita. Tena furaha yangu iliyokuwa isiyokuwa ya kifani. Uzinduzi umefanyika vizuri, na hii sehemu iliyoandaliwa kwanza iko sehemu pekee nje ya Dar es Salaam. Ipo katikati ya sehemu ambayo ya kufanya matambiko kwenye msitu uliotulia, ambao hakuna ndege wala kelele za mtu yoyote, zaidi ya wewe utakayefanya shughuli yako utafanya vizuri sana. Hiyo la kwanza. La pili, hichi kitendo alichokifanya kwa uzinduzi huu, amesema uzinduzi huu ni eneo hili la East Africa, kwa tamko lake mwenyewe na nukuu tamko lake Afrika, kwa Afrika. Kwa hiyo Afrika, mimi natoa maelekezo au natoa wito, hii sehemu kila anayejiona yeye ni mganga mtafiti na ana uwezo wa kufanya tiba kwa wateja wake, kwa hiyo anaomba kufika katika eneo hili, ile eneo tulivu, unafanya kazi zako bila bughudha, na kuna maeneo mengi ya kufanyia kazi zako. Kama ni mganga, kama ni mwenyekiti wa taasisi yoyote, unaomba kufika hapa kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi, Msumbiji, mnakaribishwa kuja katika eneo hili. Sisi wa Tanzania ni wapole sana, tunapenda wenzetu na tunapendana kwanza, kwa tunapendana. Na cha pili kikubwa mno kilichonifurahisha,
Labda kabla hujaenda kwenye cha pili, pengine ukiwa kama mwenyekiti
ndio
Limefanyika tukio la uzinduzi wa sehemu hii ya kufanyika matambiko.
Matambiko.
Kuna mtazamaji wa kipindi hiki anatazama kwa wakati huu, bado haelewi ni sehemu ya kufanyia matambiko kivipi. Pengine unaweza kufafanua vipi wewe?
Wallah, mimi nasema nashukuru kwa swali lako zuri. Tambiko maana yake ni tiba. Tiba ambayo inafanyika kwa wale wanaoumwa. Kama kuna mtu mizimu yake inamsumbua au mizimu inasumbua kwenye familia, kwa hiyo anahitajika kufika eneo hili, akaja akapiga ngoma zake, kama manyanga akapiga manyanga, kama ni dhikri akapiga dhikri, ili mradi wale watu wapate kupona wa kabila lile ambao wanaosumbuliwa na mizimu katika familia yao. Ndio maana tambiko.
Sawa. Pengine kwa mara ya kwanza unavyofikishiwa taarifa ya kwamba utakuwa mgeni rasmi katika siku ya uzinduzi wa jambo hili hapa, kama mwenyekiti, ni kitu gani ambacho ulikifikiria kwenye kichwa chako?
Mimi kwanza sikutegemea katika wito, nimeambiwa nije kuzindua eneo la tambiko. Mandhari niliyoyakuta na namna nilivyoona, nikaona hii sehemu ni ya pekee. Nilichukulia kwamba baada kuitwa na kuzindua hii sehemu, nikawa nimejiongeza katika kujua mimi ni mganga. Ni mganga mtafiti, na kazi zangu nafanya kwa niaba ya tafiti kutokana na taasisi ilivyosajiliwa. Nikaona hapana, mimi baada ya kuzindua sikulifanya jambo hili mimi peke yangu. Nikaona hapa kuna mwenzangu katoka nchi jirani, na yeye mwenyekiti taifa kama mimi. Nikasema hapana, akili yangu na mizimu yangu na mimi nasema, ikasema hapa kuna mwenzio ambaye mnailingana vyeo, muite mzindue wote. Nikamwita mwenzangu, tukazindua wote. Mimi nimefarijika sana kupita malengo baada kupata kujua mwenzangu kutoka Kenya yupo. Furaha yangu ilikuwa haina kifani, lakini katika mpangilio nilipangwa mimi peke yangu nizindue hii eneo, lakini kwa hapana. Unajua udugu si lazima mpaka mzaliwe. Hichi kilichofanyika leo alichokifanya Bwana Riziki ameleta udugu baina mimi mwenyekiti wa Mawati na mwenyekiti mwenzangu kutoka Kenya, katuunganisha, na mimi niketa muunganiko ule ule aliopanga Bwana Riziki. Kwa nasema hili nimefajika sana katika hili.
Sawa. Tambiko ni uchawi?
Wallah. Kwanza nacheka kwa ufupi, tambiko sio uchawi, na uchawi na tambiko hauingiliani. Ukifanya uchawi kufanya tambiko mtu haponi. Kwa mimi najua. Ukifanya uchawi, ukiwa mchawi, ukifanya tambiko wateja wako hawatopona, sababu umeweka vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havipendelei na wala havipendi katika hivyo. Sababu uchawi ni mtu unaowaumiza wenzio. Maana hapa kuna watu wawili ufahamu. Kuna mchawi na mwanga. Hawa watu kwanza wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Mchawi kazi yake wewe anakuroga ili uumwe, yeye ndio furaha yake. Huyu ndio mchawi. Taswira nakupa hiyo. Mwanga anakuja kukusumbua ndani. Anakutoa ndani, anakupeleka Manzese, anakupeleka Mwananyamala, anakupeleka Kenya, ukirudi hapa hoi. Yule ni mwanga. Kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo vitu viwili hivi tofauti, mchawi na mwanga. Ukiwa mchawi na ukiwa mwanga, ukifanya tambiko wateja wako na tambiko kwanza haitokupokelea kwa yako yote utakayozungumza. Tambiko sio uchawi. Tambiko ni tiba.
Sawa. Pengine kuna mtu ambaye ataona video za eneo hili namna lilivyo akahisi labda pengine labda kuna mambo ya kishirikina ndio yanafanyika pale, akawa na hofu fulani hivi. Pengine wewe unaweza kumtoa vipi hofu hiyo?
Wallah. Mimi nasema hivi vitu vilivyokuwa hapa ni vitu vimewekwa kama ni utamaduni. Utamaduni wetu sisi, vitu hivi vipo hata hapo wanasema hapo maonyesho. Vitu hivi vinawekwa. Kuwekwa vitu kama hivi ni maonyesho. Haya ni maonyesho kuashiria hii sehemu ya tambiko. Maana ukiona mtu ananing'inia mfano kama hivi kajinyonga, hii ni ishara ya yule mtu kafanyiwa uhasidi kenda kujinyonga mwenyewe. Kwa hiyo tunaambiwa tuache kuloga na tuache kufanyana ubaya ili mtu asijinyonge. Ndio maana tumeweka ishara ya mtu kuning'inia.
Okay.
Umeelewa vizuri? Ehe. Ukiona ambao vile vitu mtu amekaa katika kiti kama hivi, kama hivi nilivyokaa mimi, ule ni ufalme. Unaashiria hapa kuna tambiko la kijadi la kimila. Matambiko haya mara nyingi yanakuwa kichifu. Ukiona mtu kakaa kwenye kiti, amekaa kama hivi anazungumza, picha yake iko pale, yule alikuwa chifu katika enzi hizo za mababu. Sasa tumeweka kumbukumbu. Ndio maana ya vitu hivi vilivyokuwa hapa.
Hapa pana mizimu.
Hapa mizimu ipo, lakini huwezi kuiona. Mzimu haonekani. Mzimu huwezi kuuona. Ukiona mzimu utaanguka na utakufa saa hiyo. Sababu mzimu unakuwa kama upepo. Unapata uzuri eh? Wengine mizimu iko aina 4 au aina 5. Kuna mzimu mwingine wa nyoka. Kuna mzimu mwingine wanatumia nyuki. Unapata mzimu mwingine wanatumia siafu. Unapata uzuri eh? Kwa hiyo hii mizimu kila mtu ana vitu vyake ambavyo alivyovirithi katika ukoo wao. Lakini sisi hapa tuna mzimu ambao uko wa asili wa Kinyamwezi. Kwa hiyo mzimu wa Kinyamwezi vitu kama hivi unavyoviona hapa. Kwa hiyo hivi vibanda ni sehemu vya kufanyia tambiko. Mwingine anapikiwa togwa, mwingine anapikiwa bwabwa na kuku, mwingine anapikiwa unga wa mtama, unga wa ulezi na kuku. Kwa hiyo akishakula kile chakula baada kumwomba Mwenyezi Mungu, chakula kile akila kwa tambiko anapona. Ndio maana ya mzimu.
Nasoma nyuma hapa. Chumba namba 2, omba hitaji lako, mzimu mkuu. Unaelewa vipi na unaweza ukatafsiri vipi?
Wallah. Mzimu upo kama wewe unavyozaliwa katika familia yako. Kuna babu, kuna baba, kuna baba mdogo. Sawa eh? Kuna kaka, kuna mdogo wako. Kwa hivi vitu ndivyo vinavyokuwa. Mzimu namba 3, mzimu mkuu, sema mzimu mkuu.
Yes, huu mzimu mkuu.
Namba ngapi?
Hiki ni chumba namba 2.
Namba 2, mzimu mkuu.
Yes.
Manake huyu sasa ndio mwenye asisi ya mzimu huu. Huyu ndio mwenye asisi ya mzimu huu. Kwa hiyo ukifika hapo, ukizungumza ya kwako, basi Mwenyezi Mungu anakupokelea kwa wepesi kabisa.
Na matambiko ambayo yatakuwa yanafanyika hapa ndo haya ambayo tulikuwa tunasoma kwenye vitabu yalikuwa yanafanyika enzi za babu na mababu.
Matambiko yako aina nyingi, yako aina 12. Matambiko yako aina 12 kutokana na makabila. Mimi ni Mgindo. Sisi tambiko letu tunapika togwa, tunakaa kwenye mti mkuu, hapo linapigwa nyanga tu. Na kuntika nyanga hapo, kisha maliza watu washapata mizuka yao, wanafanya kuyafanya, tambiko limemalizika. Umepata vizuri eh? Matambiko ya Wazaramo na wao wana ngoma zao. Wanapiga ngoma zao, wanapika kinachohitajika, inatengwa sehemu kama hivi ilivyotengwa hapa. Wanakwenda mule tena waje na kibanda kikubwa, wanaingia mule, kila mtu anaomba ya kwake, shamaliza, wakiondoka pale watu washapona. Kwa hiyo matambiko yako aina nyingi. Kwa hiyo tambiko hili limefanyika hapa, hili la Kisukuma na Wanyamwezi.
Sawa. Kwako wewe Dr. Riziki, kwenye upande wa kazi zenu ni mtu wa namna gani kwako wewe?
Mimi Bwana Riziki, katika upande wangu mimi, kama mimi nikizungumza mwenyekiti wa MOAT, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye si mgomvi, ni mtu anapenda ushauri, ni msikivu, ni mtu ambaye yeye anapenda wewe usiharibikiwe katika kazi yako ya tiba. Ukienda kumomba ushauri, atakupa ushauri mzuri, atakwambia tiba yako unafanyaje, nafanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, ili ugonjwa wako upate kupona. Huyu ndio Bwana Riziki.
Sawa. Neno moja kwa watazamaji wa video hii ambao wameshuhudia uzinduzi wa sehemu hii maalum ya kufanyia matambiko.
Mimi nikisema neno langu moja, naomba kwa watazamaji wote watakayeangalia video hii na eneo hili lililokuwa hapa la matambiko hili, mimi nawakaribisha kila mwenye lake, kila mwenye mzimu wake aje hapa. Mizimu yote hapa, ukizungumza mzimu kadhaa, ukiingia katika kibanda Ukiomba mzimu wako utakuja na utafanya kazi na tiba, wagonjwa wako watapona. Hii sehemu ya watu wote, ndio maana nimesema sehemu ya watu wote, kama alivyozungumza mwenyewe Mheshimiwa Bwana Riziki.
Sawa. Pengine mimi nimemaliza maswali yangu ambayo nitaka kukuuliza. Pengine wewe labda una jambo lako ambalo unataka kulitoa ambalo sijakuuliza.
Mimi jambo langu mimi ambalo nalotaka kulitoa kwa taswira hii tuliyoipata hapa, tuliyoiona hapa, sisi wote tuliokuja hapa wote tunaumwa, wote wagonjwa.
Mimi mgonjwa na wewe mgonjwa.
Wewe mgonjwa sana,
Sawa sawa.
wewe tatizo lako dogo sana linakusumbua
Ako ushanijua tatizo langu.
sana, bado linakusumbua katika kichwa chako, hujafikia malengo unayohitaji.
Okay.
Wewe unasemaje? Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo nikizungumza haya, naomba tu neno langu mimi fupi kwa nyinyi waheshimiwa mliokuja kutuchukulia hii video. Sina la kuzungumza mengi, nashukuru kwa haya yalifanyika hapa na nilichokiona na namna inavyoendelea hii shughuli. Naomba tu iendelee kwa uzuri, watu wapate kuondoka salama. Basi
Sawa. Shukrani sana.
asante, nashukuru.
Bado tupo kwenye uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko. Hapa watu ni wengi ambao wamehudhuria, lakini ni bahati pia kukutana na mwenyekiti ambaye anatokea nchini Kenya. Ataelezea vizuri yeye ni mwenyekiti kivipi na ni mwenyekiti wa nini, lakini ni heshima kubwa sana ametoka Kenya kuja Tanzania pia ameshiriki kuzindua sehemu hii maalum ya kufanyia matambiko ambayo imeandaliwa na Dr. Riziki. Heshima yako mkuu.
Kwanza nipende kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uzima na uhai na kutupatia nguvu za kuandaa safari hii mpaka kufikia eneo hili la wenyeji wa Tanzania. Vile vile nipende kusema kujitambulisha jina langu kwanza. Kwa majina naitwa Ali Suleiman Ali. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha madaktari wa kiasili Kenya ambacho ni Waganga wa Mitishamba Society. Linalofuata ni kwamba sina budi kutoa shukrani zangu za wenyeji wa Tanzania kwanza, pili waandamizi kwa ujumla katika kliniki ya Bwana Riziki kuandaa tukio hili la mizimu ya barani Afrika kwa ajili ya kuleta ufanisi ama kuleta uponyaji kwa wale ambao wako na matatizo katika sisi binadamu, kwa kuwa hakuna binadamu ambaye haumwi ama hana matatizo. Na jambo hili ni kwamba ni jambo lilianza jadi, isipokuwa sisi kwa muda huu hatukuelewa hasa watu wafanye namna gani, ama wengine bado hawajagundua asili yenyewe ilikuwa ikitokea namna gani. Lakini kwa kupitia kwa Bwana Riziki ameonelea na akatafakari kwamba ili kurudisha mila na desturi za jadi ni kuandaa eneo hili kwa ajili ya kuja kuwa pamoja na kuzindua eneo hili. Ndio furaha yangu kubwa sana.
Sawa. Mzimu ni nini?
Mzimu ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kuwekwa ama kuandaliwa kuondoa matatizo ambayo yanamkabili binadamu ambaye yuko hai. Na eneo hili ni tangu jadi, ni sehemu ambazo zilikuwa zikitengwa kwa ajili ya kuokoa hali ambazo zinatatiza binadamu, zinatatiza hali za kilimwengu, hali za kihewa, kwa sababu kuna maradhi, kuna njaa, kuna ukame. Sasa eneo hili huwa inatengwa kwa ajili jambo lile ambalo linakuja kama la kivita, basi watu wanaenda kwenye mizimu na kuomba mizimu ya kina babu kwa ajili ya kuzuia uzito ule ambao unakumba huyu binadamu ambaye yuko hai. Naam.
Sawa. Umesafiri kutokea nchini Kenya kuja Tanzania kwa ajili ya kujumuika na Dr. Riziki kwenye tukio hili kubwa. Kipi kimekupa msukumo?
Kwanza nashukuru sana. Kunayo mengi tu ambayo yamenipa msukumo wa mimi kufikia hapa. Ni baada ya kwamba kukutana na Bwana Riziki ambaye kama alivyotoka kutanguliza mwenyekiti mwenzangu wa Tanzania taifa, kwamba Bwana Riziki ni mkarimu kwanza.
Ni mshauri, ni mtu ambaye anapenda kuungana na wenzake, ni mtu ambaye anapenda kutekeleza jambo, hataki kuona mwenzake yuhangaika na yeye anaofahamu ako nao. Na kutokana na vile ambavyo yeye yupo na ukarimu wake na kuvuta wenzake ama kuunganisha wenzake, ndio mvutio mkubwa ambao ulinifanya mimi baada ya kunialika katika mwaliko huu wa kuja kuzindua, ilinivutia mimi ili kuja kuungama naye ili azma yake ambayo yuko nayo iweze kutimia. Ndio maana mimi ukaniona hivi sasa niko nchini Tanzania kwa ajili ya kuungana na Bwana Riziki kuendeleza mila na desturi katika tiba asili. Naam.
Sawa. Tukio la kutambika kwenye mizimu kwako unalitafsiri vipi?
Tukio hili la kutambika katika mizimu, kiupande wangu nalichukulia kwamba ni tiba kwa wale ambao kidogo wameteleza, kwa wale ambao wako na maradhi, kwa wale ambao wamelemewa ni maisha ambayo yameambatanishwa ni wale wachawi, kama alivyotanguliza msemaji kwamba mchawi ni mtu anayeharibu. Na sasa kwa kuwa unaharibiwa, ukirudi nyuma katika matambiko ni sehemu ambayo inajaribu kukuweka sawa wakati unaomba kina mababu ili uondokewe ni yale matatizo ambayo yatakuwa yamekukumba. Na kwa kuwa kina babu wa jadi walikuwa wakienda katika mizimu, katika makao ambayo wanaweza kuomba uzito wote ambao umewakumba uweze kutatuka. Jambo lile lile ndilo limefanya kwamba sisi kwa kuwa tulikuwa tumeacha zile mila zetu, ndiposa tunakumbwa ni maafa, majanga tofauti tofauti. Bwana Riziki kupitia azma yake ama malengo yake makuu kwamba kushirikisha bara Afrika, kila mmoja afike pale hapa, ndio maana eneo hili likawekwa. Na baada ya kuwekwa vile, sisi tukachukulia uzito, hasa mimi binafsi, kwamba ni ubora kuja kushirikiana na yeye kwa ajili kuendeleza hali aliyokuwa anahitaji ifike kikomo cha kila mmoja aweze kupata tiba na shufaa katika yale ambayo atakuwa yamemkumba binadamu. Naam.
Sawa. Kwenye eneo hili kuna vitu vingi sana vya kushangaza kwa mtu ambaye hajazoea. Tunaona kuna vinyago vinaonyesha mtu amejinyonga, lakini pia kuna ni vitu vingi. Kuna kama fuvu la kichwa cha binadamu. Ukiliona fuvu hilo hapo kwenye upande wa tiba, labda kwa uelewa wako wewe unahisi linawakilisha kitu gani?
Kiupande wangu, kwa uelewa kwangu kwamba kulingana na zile jadi ambazo zilikuwa zikifanyika hapo nyuma, kuna baadhi walikuwa wakidhulumiwa kwa ajili ya kuuawa bila wao kufikia kipindi kile cha yeye kufa ama kipindi kile cha yeye kuhudhurika. Sasa ninapoona lile fuvu liko pale, ni bimaana linaniletea taswira kwamba mtu huyu hakufa yeye tu kwa kupenda, la, ni alifanyiwa ubaya ndiposa mtu kama huyu akaangamia. Lakini kwa ajili ya kuondoa ile dhambi, ukija unapo kwenye mizimu unaomba kwamba jambo hili lilitendeka kinyume cha sheria, lakini kwa ajili ya kupoesha ile hali iliyotendeka siku ile ama kipindi hicho, tunaomba usalama uwe utakuwa sisi ni watu ambao tutakuwa na karimia ama tutakuwa na amani kwa jambo kama hili lisiendelee na lisio ni jambo ambalo litaumiza wale wengine. Hiyo ilikuwa ni adhabu ilipita, hivi sasa tunataka amani. Ndio maana ukaonyesha mfano ule ili usiwe na hofu. Ukiona hivi useme labda ni majini, labda hata wewe nao utatolewa kichwa. La, ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba ni vitimbi vilivyokuwa vikifanyika hapo nyuma. Hivi sasa jambo kama hilo ukiliona hivi ama lilikuwa ikifanywa namna ile, ni watu waingie, washirikiane, waende kwenye mizimu kuomba shida ama matatizo haya yaweze kupungua, yaweze kuondoka, ili watu wawe pamoja. Naam.
Sawa. Kuna mtu ambaye akiona maeneo kama haya anahisi sasa hii sehemu ndio ushirikina unafanyika kweli kweli hapa, anaingiwa na hofu. Huyo mtu unaweza kumwambia nini?
Kulingana na swala kama hilo ambalo umeniuliza, nashukuru sana. Ni kweli wengi wetu huwa na hofu wanapoona mambo kama haya, anapoona maeneo yameandaliwa namna hii, kwa kuwa wao enzi za nyuma hawakuwepo na haya yameandaliwa hivi sasa. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu yeye kujua yaliyofanyika nyuma ni yapi, na ile ajue ndio maeneo haya yanaandaliwa na kuwekwa kumbukumbu zilizopita, ili aelezwe na kueleweshwa kwamba ukiona namna hii kina mababu Wajadi walikuwa maeneo haya wanayaandaa namna hii kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya kuleta watu pamoja na kujenga amani. Si eneo la vitisho, si eneo la kwamba litakuharibu, bali ni eneo la kuleta uponyaji na kuleta usalama katika mazingira ya afya. Naam.
Sawa. Ushirikiano wa nyinyi na Dr. Riziki huko Kenya ukoje?
Kwanza nashukuru sana, kama nilivyotanguliza kusema, ushirikiano wetu sisi na huyu Dr. Riziki, tulimetanguliza kusema kwamba yeye ni mkarimu na ni mtu mpenda ushauri, kushauri, ni mtu ambaye anapenda wenzako kushirikiana kwa pamoja. Ushirikiano wetu huko Kenya, tulipoonana naye na kuambatana na kumsikiza yale anayozungumza na kutushauri kuwa pamoja katika hali ya kutenda kwa ajili tuzingatie, huyu tunapigana na vita vya maradhi, vita vya kuangamiza binadamu. Ili tusiangamize binadamu, ni tushirikiane na tupeane mawazo. Ule ama ile kauli aliyoitoa na mwenendo ambao alituonyesha, tulifurahia sana na kujawa ni furaha tele, mpaka tukamkaribisha kwetu nasi tukamwambia Bwana Riziki, kulingana na maneno ama kulingana na nyenzo ambazo umekuja nazo za ushirikiano na ukarimu na ushauri, tunakuomba hata hii katika taasisi yetu ya waganga katika nchini Kenya, tunakuomba na wewe upate wadhifa kwa ajili utuwe na wewe karibu. Tukampatia wadhifa wa ushauri kwa kuwa yeye tayari hayo ndio mambo ambayo amebobea nayo. Tukampatia nafasi ya ushauri. Yule aliyekuwa na nafasi hiyo tukampatia daraja nyingine, Bwana Riziki ambaye ni rafiki yetu, ndugu yetu, tukamkaribisha ili azidi kuingiliana na hawa wa Kenya kwa ajili ya kusaidia yule ambaye hajiwezi, yule ambaye atakuwa ameshuka katika daraja zake, katika mambo yake, katika uzito ambao ako nao, ili tuweze kujenga uhusiano baina ya hizi nchi mbili, Kenya na Tanzania. Ndio.
Sawa. Una neno gani kwa Wakenya na Watanzania pia?
Kwangu tu niseme kwamba Mkenya na Tanzania, Kenya na Tanzania ni nchi mbili tofauti, lakini katika nchi mbili tofauti hizi ziko na hawa watibabu, na watibabu lengo na madhumuni ni kutatua tatizo linalomkabili binadamu ambaye yuko hai, na ili kuondoa uzito ni kuomba Wakenya na Watanzania tuzidi kushirikiana, hasa wale ambao hawajajua eneo kama hili linaweza tokea. Wanapoona eneo hili katika mitandao, sawa sawa katika video, waweze kujumuika na waweze kuvutiwa kuja eneo kama hili, ambaye ako na matatizo yake, ambaye anaumia, ambaye ni mgonjwa, ambaye ana uzito ambao hajui atapeleka wapi, ama hakujua jambo kama hili litafanyika, basi asiongopee, bali afike eneo hili kuweza kuja kulilia kilio katika mizimu pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu eneo hili limeandaliwa kwa mizimu, lakini zote ni nguvu za Mwenyezi Mungu, ndio kajalia kutupa nguvu mpaka kufikia kuandaliwa eneo hili, ili sisi kujua kurudi nyuma katika Afrika, kurudi nyuma katika utamaduni, kwa sababu utamaduni umeachwa nje, ndiposa unaona maafa mengi yanaingiliana kwa sisi binadamu, matatizo mengi yanakuwa yanatukabili, njaa na balaa tofauti tofauti. Lakini nawaomba wananchi wa Kenya na wananchi wa Tanzania wote ni ndugu, na ndio maana sisi tumefika hapa kujumuika pamoja. Hasa nilifarajika hapo jana tulipokuwa tunaanza kuzindua. Kwa kweli mgeni mheshimiwa ambaye alikuwa ametarajiwa hasa kuingia hapa alikuwa ni ndugu yangu mwenyekiti katika hali ya uzinduzi ama katika chama cha utafiti wa madawa katika nchini taifa ya Tanzania. Na alipopata nafasi ile ama fursa ile, aliposikia kwamba kuna rafiki ama kuna ndugu yake ambaye naye ana daraja kama yake, basi hakurudi nyuma, bali aliweza kuniita na kushirikiana kujenga ule udugu. Sasa ule ndio udugu ambao tunauhitaji, na kwa ajili hiyo nilifurahia sana tukiwa kwamba mwenzangu amenitambua na tukaungana pamoja. Vile tuliungana na mwenzangu, na waomba wenyeji wa Tanzania na wale wa Kenya, vile walivyoona ushirikiano tulioanzishia sisi ushirikiano, kwa hivyo wao nao washirikiane kusemezana kwa jambo ambalo lolote litakuwa ni zito, ili kujenga uwiano na kujenga usalama penye ambapo pana uzito pasiwe na uzito.
Hayo machache.
Sawa, shukrani sana.
Kwa hayo nasema shukrani sana. Nikitoa pongezi sana kwa waandamizi wangu ama waandamizi wetu wa habari kwa ajili ya kuona ubora kuja kuangazia tukio zima lote ambalo limeandaliwa hapa kutoka mwanzo mpaka hivi sasa. Nimefarajika pia nanyi kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutaka maono yetu na kutaka hali nzima ama utaratibu wote ambao unaendelea hasa katika hali ya tiba za asili. Je, katika maeneo haya ni vipi? Nimefarajika sana kwa hilo. Nawashukuru na mzidi kuzidi kupeperusha haya yetu ambayo yanalingamana na tiba asili katika hali ya mambo ya matambiko, kwa sababu wengi hawajui matambiko ni nini, lakini kupitia nyinyi mtazidi kuwafungua ufahamu, kuwajulisha kwamba tambiko ni hili na hili, kwa sababu wataposikia watajua kumbe maeneo yale ni ya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ukitaka hivi ni hivi. Ni nyinyi ndio mtazidi kutupanua sisi, kwa sababu bila nyinyi kupanuka huko nje kwa wale ambao hawajafika sehemu hii na hawajui, basi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kwa hilo mimi nimefurahia na ninawaomba mzidi kuungama nasi mpaka tamati.
Shukrani sana. Bado tupo hapa kwenye uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko, na hapa nimekutana na katibu wa wilaya ya Kinondoni. Sasa yeye atatuambia vizuri ni katibu kivipi, lakini tutakwenda kujua mtazamo wake kuhusiana na jambo hili ambalo limefanyika hapa, lakini pia ana yapi mengine ya kutujuza zaidi ambayo yanaweza kuwa faida kwa Watanzania, Wakenya na watu wote ambao wanatazama video hii. Bosi, heshima yako.
Asante sana. Nashukuru sana Mbengo TV. Mimi kwa majina naitwa Juma Athumani Kimbunga. Ni katibu wa wilaya ya Kinondoni, chama cha waganga cha Watiata. Na tuko hapa kwa ajili ya shughuli za kitiba za asili. Huu ni mzimu ambao umekuja kuzinduliwa hapa na mataifa mawili, Kenya na Tanzania. Na bahati nzuri viongozi wangu, wenye viti wangu wa mataifa yote mawili, mengi wamezungumza. Lakini mimi nitarudi kwenye agenda za tiba zenyewe asilia. Huu ni mzimu, na mzimu ni nguzo ya tiba nzima asilia ambayo inayofanyika. Ndio ikatengenezwa kitu kinaitwa mzimu. Mzimu ni kitu ambacho hakionekani, lakini tiba huwa inaonekana. Mimi nirudi kwa watibabu wenyewe binafsi. Nilikuwa nawaomba watibabu kwanza, katika mataifa mawili tuongeze upendo wa kushirikiana kati ya Kenya na Tanzania. Tuna ushirikiano mzuri sana wa kuiendeleza tiba zetu tulizoachiwa katika asili na asili za kutoka kwa mababu na mababu. Sote tumezikuta. Ni tiba nzuri, ni tiba ambayo inaponya vizuri, na ni tiba ambayo haina madhara yoyote. Nilikuwa Kinondoni kwenye miaka 12, nilikuwa kwenye utafiti wa miti, na nimewahi kufanya chuo cha Muhimbili pale katika utafiti wa madawa miaka miwili, kuangalia madawa ya aina mbalimbali, kuangalia miti ya aina mbalimbali, mpaka ikafikia katika nafasi hiyo ya kuwa katibu ya wilaya ya Kinondoni. Nimeona faida yake iko vizuri, sijaona madhara yoyote katika tiba asilia. Ombi langu kwa watibabu, wafanye tiba ya ubora zaidi, tiba ya kisasa. Tuachane na tiba zile za kizamani. Tuwe na ofisi zetu nzuri, tuwe na mandhari mazuri ya kufanyia kazi zetu, ili hata hawa wagonjwa wanaokuja kufanya shughuli zao, kutaka matibabu yao, waone sehemu tunakofanyia kazi iwe nzuri. Lakini pia tuwe na vibali vya kufanyia kazi. Ni vitu muhimu sana, kwa sababu unapopokea mgonjwa huwezi kujua siku yake imefikia, inawezekana ikafikia kwako kwenye ofisi yako. Inapofikia kwenye ofisi yako akafia pale, inaweza akakuletea changamoto kama hauna vibali vya aina yoyote. Kwa hiyo nawaomba waganga wote ambao wanafanya kazi ndani na nje, kwanza kukumbuka vibali vya kufanyia tiba asilia. Utakapokuwa na vibali vya kufanyia tiba asilia, naamini shughuli zako utazifanya vizuri na zenye ubora zaidi, tena ni za kisasa. Yeah.
Sawa.
Tukio hili la uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko unalitafsiri vipi, na hii sehemu unaitafsiri vipi? Una kipi cha kuongea?
Hii ni sehemu ya matambiko na ni sehemu ya mzimu, ni sehemu yenye kitovu, kwamba kila mila itahusika kuja kufanyia tambiko hapa. Na tambiko maana yake baada ya kufanya shughuli zako pale katika ofisi yako unakofanyia kazi, unapolikuta jambo kuwa ni zito zaidi, ndipo unalipeleka kuja katika mzimu kama hapa. Hapa sio sehemu ya matibabu. Hapa ni sehemu ya kuja kumwombea mtu kile ambacho wewe umekishindwa kule unakofanyia shughuli zako kwenye ofisi ya kawaida. Kwa mfano, hata hospitali huwa kuna vipimo. Unakwenda kwanza kwenye vipimo kutazama ugonjwa, alafu unakwenda kumwona daktari kwa ajili ya kutoa tatizo uliloliona kwenye vipimo. Na ndio maana wa huu mzimu. Mzimu ni kitovu kinachobeba swala zima la lile jambo analolifanya shughuli za kitiba. Ndiyo maana ya mzimu. Na mzimu hauonekani kama walivyotangulia kuongea viongozi wangu, hauonekani, lakini huwa una nguvu. Unapouendea, ukautamkia, ukauomba, huwa unatenda na mambo yako yanafanikiwa. Yeah.
Kwa mtu ambaye atakuwa na wasiwasi, atahisi labda pengine haya mambo ya mzimu nini na nini, atahisi labda ni ule ushirikina fulani hivi, hapa kuna uchawi fulani hivi. Unamtoa vipi hofu?
Kwanza mimi niwatoe hofu kwamba uchawi na tiba ni vitu viwili tofauti. Uchawi ni taasisi nyingine na tiba ni taasisi nyingine, japo wote inafanyikwa na binadamu. Inawezekana ikawa ni mganga, lakini akawa na taasisi nyingine akaingia huko akawa ni mchawi. Hiyo inawezekana, lakini hizi ni taasisi mbili tofauti. Kazi ya tiba asilia ni kutatua changamoto zinazokutana na mwanadamu, maradhi na yale mambo mengine ambayo anayokutana nayo kimaisha yake ya kimazingira. Kazi ya tiba asilia ni kutatua na kuleta usawa ya maisha ya mwanadamu. Mchawi kazi yake ni kuharibu maisha ya mwanadamu. Huwa hana faida nyingine zaidi ya wewe akikuharibu, akikaa pale yeye tayari anakaa pembeni anacheka kwamba nimeshamkomoa. Nimeshamkomoa. Yeah. Lakini pia hata waganga kwa waganga, nitoe rai tuendelee kupendana wenyewe kwa wenyewe, ili tukishapendana wenyewe kwa wenyewe kama wanavyopendana wachawi, kwa sababu taasisi ya kichawi huwa wanapendana sana. Ukishafanyiwa mabaya, mfano mkoa huu, tuko mkoa wa Pwani hapa, wilaya ya Chalinze, lakini ukatoka hapo kaenda Mtwara, wachawi wa Mtwara wanakujua kwamba huyu katoka Chalinze amekuja hapa, lakini tayari kuna namna fulani amefanyiwa. Lakini mganga ukitoka hapa ukienda kule bila kujitambulisha kwa sana, hawawezi kukujua. Na ili ukifike utambulike kuwa ni mganga, lazima wakujaribu kwanza. Yaani watafute kwanza namna kujua mganga kweli, sijui nani. Yaani wakutafute ile namna ya kutaka kukunyanyasa kwanza, kukutesa.
Wanakutumia vitu.
Wanakutumia vitu kwanza. Wakikushindwa wanasema kweli yule ni mganga. Sasa ukiumia maana yake wao ni faida, wanasema hamna kitu pale. Sasa tusifanye vitu vya namna hii. Tupendane sisi kwa sisi. Mimi naamini hakuna aliyekamilika na hakuna aliyemaliza tiba zote. Kila siku bado tunaendelea kusoma. Hata kama utamkuta mzee wa miaka 90, 100, lakini bado yupo kwenye kusoma. Umeona? Umesomea kichwa, mtafute ambaye aliyekuwa ana taaluma ya tumbo. Wewe una taaluma ya tumbo, mtafute yule mwenye taaluma ya macho, ili mkae pamoja muweze kushirikiana. Mkishirikiana, naamini mgonjwa akija amwezi kushindwa kuweza kumtatulia jambo lake ambalo linalomsibu. Yeah.
Sawa. Una neno gani kwa Dr. Riziki kwa hiki ambacho amekifanya? Maana yeye ndo aliyetukutanisha hapa.
Mimi nasema Dr. Riziki amefanya kitu chema sana katika upande wa mizimu. Ametazama mbali, akaamua kuzindua mzimu, akauweka hapa. Akaamua kualika taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali, mataifa mbalimbali kuja hapa kushirikiana nao kwa ajili ya kuweka kujua kwamba kitovu kiko hapa. Kumbe ala, hata Wakenya nao wanaweza wakajua kwamba kumbe inawezekana kuna jambo lake kule likamshinda, akatoka naye mgonjwa wake akaja naye hapa. Kama maandishi yanavyosema hapa, kuna sehemu ya kuomba, kuna sehemu ya kufanya hivi, kuna sehemu ya kufanya vile. Umeona ba? Kwa hiyo ni jambo jema alilolifanya, aendelee kufanya muunganiko mkubwa sana, na baadhi ya watu wengine tutaendelea kumfuata.
Yeah.
Neno moja kwa Watanzania na Wakenya
Neno kwa Watanzania, kwa Wakenya,
na wote.
tuthamini tiba zetu asilia, tuziboreshe tiba zetu asilia, lakini pia vyombo vya habari viendelee kutangaza tiba asilia, kuwaondoa hofu wale ambao wana hofu ya tiba asilia, kwamba akija huku maana yake kuwa ni wachawi tu. Hapana, huku si wachawi, huku tuko vizuri sana, tuko vizuri sana na tunafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Watanzania na nje ya Tanzania wawe na amani katika shughuli nzima za tiba asilia. Yeah.
Bado tupo kwenye uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko. Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu sikutarajia kama naweza nikakutana na wakili sehemu kama hii. Imekuwa ya kustaajabisha kidogo, lakini majibu yote tutayapata kwake. Atatuambia vizuri yeye mtazamo wake kisheria ikoje, lakini pia kwenye upande wa sheria yeye ni kitu gani anakipigania kuhusiana na mambo kama haya, lakini pia tutafahamu mambo mengi ambayo yanaweza yakawa faida kwa Watanzania, faida kwa Wakenya na faida kwa watu wote ambao watabahatika kuona video hii. Wakili, habari yako?
Vizuri sana.
Uko vizuri?
Niko mzuri.
Sawa, habari ya Kenya wakili?
Kenya ni salama kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu jitambulishe.
Kwa majina mi naitwa Boniface Mutisia.
Okay.
Mimi ni wakili ambaye amehitimu kwa miaka 26 sasa.
Wow.
Mimi ndiye mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili nchini Kenya. Ndio.
Sawa. Binafsi sijawahi kukutana na wakili ambaye anafanya kazi na watu wa tiba za asili. Kwako wewe ni ilikuweje kwanza mpaka ukawa unafanya nao kazi?
Wanachama ambao ni madaktari wa tiba asili ni binadamu kama binadamu yeyote. Huwa wako na changamoto za kila aina, zingine ambazo zinahitaji kusaidiwa kisheria. Unaona? Kwa hivyo kama mtu mwingine yeyote wanahitaji wakili katika shughuli zao. Na kama chama katika utendakazi wao ama hiyo taaluma yao, saa zingine wanapata changamoto ambazo zinahitaji services za wakili. Na sio lazima kotini, hata ushauri ndio mambo yale wanayofanya yaambatane na sheria za nchi. Ndio.
Sawa. Kabla tujafika mbali zaidi, pengine nitamani kujua toka umeanza kufanya kazi ya kuwa wakili wa upande huu huku, ulishawahi kutana na changamoto gani kubwa ambayo iliwakuta ndugu zako na ukaitatua Mungu akajalia? Ni changamoto gani hiyo ushie na Watanzania ili waweze kujua, okay, kumbe wakili alisolve 1 2 3 ambalo liliwakuta watu hawa?
Kwanza nchini Kenya madaktari wa tiba asili walikuwa kidogo hawatofautisanwi, yani raia wa kawaida hawatofautishi kati ya wachawi na madaktari wa tiba asili. Kwa hivyo wakionekana wanafanya kazi yao kama madaktari, saa zingine wanaitwa wachawi, wanafanyiwa fitina, na saa zingine wana serikali kunakuwa na msukumo ati serikali isimamishe kazi fulani ambao mtu anafanya. Lakini baadaye tukiingilia tunawatetea, tunasema hii ni imani yao, hii ni taaluma yao, lazima wapewe ruhusa na uhuru wa kufanya kazi yao, kwa sababu chenye wanafanya hakina madhara kwa raia wa kawaida. Huwa wanasaidia watu wale wako na shida za kiafya na za kijamii kama kawaida.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja ambayo imetufanya tuingilie kuwasaidia. Ndio.
Sawa. Kwako wewe, umesema nchini Kenya kuna kipindi daktari wa tiba za asili alikuwa anaonekana kama ni mchawi. Kwako wewe unamtofautisha vipi mchawi na daktari wa tiba za asili?
Mimi kwanza sijui mchawi, siwezi sema huyu ni mchawi, lakini daktari wa tiba asili namjua kwa sababu nishakutana na wengi ambao najua, nimeona kazi ile wanafanya na nimeona watu wakifaidika kutokana na taaluma yao. Yes.
Sawa. Umekuja nchini Tanzania kushuhudia uzinduzi wa sehemu maalum ya kufanyia matambiko. Una lipi la kusema kuhusiana na sehemu hii hapa?
Mimi sioni jambo geni sana wakati niliingia hapa, kwa sababu wakati nimeingia mahali na nimeona pamepangwa namna fulani, kile nahitaji ni kuelezwa hii inamaanisha nini, inamaanisha nini, na naelewa. Nikienda hata kanisani nitaona picha, nitaona inaitwa vinyango vya aina fulani, lazima nielezwe hii inamaanisha nini, na nakubali kwa sababu hiyo ni imani ya wale. Nikienda mahali kama hapa nikiambiwa hii inamaanisha hivi, nakubali kwa sababu huwezi sema vinyango fulani iko na maana moja kwa kila mtu. Kuna mwingine hata ataweka uoga kwa sababu hajaelewa, ameelewa vingine. Unaona? Kwa sababu kama sasa huwezi sema malaika anakaaje, lakini umeona vinyango vya malaika ama picha. Umeona hata vinyango vya vitu vingine vya jini. Hakuna umbo lake ambalo linajulikana, lakini fikira ni za watu ambazo wanataka zionekane kwa macho. Unaona? Kila mtu akiwa ana maana fulani ambayo anataka ieleweke. Ndio.
Sawa. Umekuwa ukifanya kazi na madaktari wa tiba za asili. Kuna watu ambao wamekuwa na taswira ya tofauti kama ambavyo ulisema mwanzo, walikuwa wakihisi pengine hawa watu ni wachawi. Sasa sijajua umefanya kazi na madaktari wa tiba za asili kwa muda gani, lakini nilitaka kujua tu kwa watu ambao wanawachukulia tofauti madaktari wa tiba za asili na kwamba hawa ni wachawi tu na nani, wewe una lipi la kuwaambia labda kama wakili?
Mimi ningesema hivi, wachawi ni wale wanaotenda maovu kwa binadamu, wanasababisha nini, magonjwa, wanasababisha vitu vingine ambavyo kawaida huleta hasara kwa binadamu. Lakini madaktari wa tiba asili ni madaktari ambao wako na ujuzi kutokana na ujuzi wao waliorithi ambao wanaopata kwa njia zozote, lakini wamepata ujuzi wa kujua ni miti gani ama ni mizizi gani ama ni majani gani ambayo yanaweza kuwa dawa na yanasaidia kutibu magonjwa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza sema huyu ni mchawi ikiwa hajawahi, hawezi ama ana ushahidi wa amefanya hivi kitu kibaya. Na hiyo ndio shida. Lakini mwenye kuponywa na daktari wa tiba ya kiasili atasema nimepona, nilikuwa na ugonjwa huu na nimepona. Uchawi pengine madaktari wenyewe hawa wa tiba ya kiasili ndio wanaweza sema, waweza kuwa na ujuzi wa kusema huyu ni mchawi, lakini si mtu wa kawaida. Kusema mtu kwa kawaida ni mchawi ni kama ile inaitwa kwa kizungu mob lynching. Na ndio maana kisheria sisi tunasema Hauwezi sema huyu mtu ni mchawi kwa sababu hauna ushahidi. Hauna ushahidi. Yes.
Sawa. Neno moja.
Ni imani. Ni imani tu, ni imani.
Imani ya mtu.
Ni imani ya mtu. Ukiamini huyu mtu ni mbaya, hiyo haimfanyi kuwa mbaya. Unaona? Kwa hivyo tukisema ikubalike kwamba watu wakisema grupu fulani ni wachawi, itakuwa vibaya, haitakuwa kisheria, na kwa sababu hauna ushahidi wamefanya nini. Iwapo uko na ushahidi, well, unaweza sasa sema kweli huyu ni mchawi kwa sababu amefanya hili na hili. Ndio.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania na pia na Wakenya kwa ujumla. Na neno gani?
Mimi kile ninaweza kusema, tiba za kiasili ni kutokana na utamaduni wetu kama Waafrika. Na ni tiba ambazo zilikuwa zinasaidia Mwafrika kabla ya mkoloni kuja. Zilikuwa zinatufaa. Unaona? Wakati mkoloni alikuja, alituonyesha kama huo utamaduni ni chafu. Akatuletea nini? Utamaduni wake. Akatuletea utamaduni wake, tukasahau, akatuambia tuache wetu. Na ilikuwepo njia moja ya kutu colonize. Inaitwa nini Kiswahili?
Colonize.
Kututawala. Hata si kutawala, colonize si kutawala. Kutawala ni kurule. Kuna kucolonize, mkoloni.
Kandamiza huko.
Ai, inamaanisha hivyo tu. Ilikuwa hivi. Tungechagua yale mzungu alileta mazuri, tuyaige yatufae. Yale ambayo hayakuwa na faida kwetu tuachane nayo. Na utamaduni wetu tungeacha tu zile tunaona mzuri, tunaona imepitwa na wakati. Lakini vitu kama tiba za kienyeji, madawa ya mizizi, tungeendelea nayo kwa sababu yanatufaa. Yale tumeletewa na mzungu ni ile mizizi tu ambayo ametengeneza kwa aina ingine ya chembe chembe. Lakini madawa ni yale yale yanatoka kwa miti, iko kwa misitu yetu. Tungeendelea na utamaduni huu. Yes, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa. Mzungu aje acha yake, alituambia tuache yetu, yeye amebaki na yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa, asante.
Haya.